Vipi Mbunga Original East Media, mambo vipi? Hope upo vyema kabisa na niendelee kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho utakuwa unafanya kwa muda huu. Kama kawaida, mimi kazi yangu ni kuhakikisha na kusogezea mastori yote ambayo yana kiki kwenye social media na kote kote unakofika na usikofika. Bungeni kumenoga na kumenogeshwa na Ebitoke pamoja na baby daddy wake ambaye yeye mwenyewe katutangazia ndiye baba wa mtoto wake. Mnafahamu kajifungua recently na mwenyewe Ebitoke kajitangaza kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba kajifungua, lakini pia akatuonyesha picha ya baba mtoto wake ambaye ni mmiliki wa Kesha Saluni. Sasa kuna skendo mingi sana zinazomhusu huyu jamaa Kesha Saluni, ikisemekana kwamba jamaa amefungua saluni na huduma za masaji, lakini pia ile mambo ya kuongeza shape. Kifupi anadili na vitu vyote ambavyo wadada vinawahangaisha kipindi hiki. Unajua wadada wengi wanapenda kuwa na shape bomba, wanapenda kutokuwa na cellulite, yani wanatafuta kila namna kuhakikisha wanakuwa sawa kwa mili yao. So jamaa akawashika sana. Inasemekana wengi wanapokwenda pale labda kutengenezwa shape ama kufanya scrub, wakati anawafanyia hivyo hufanya vitu vyake na kuwashikashika, mwisho wa siku bana anataka akulale. So amewakula wadada wengi sana kupitia hicho ambacho anakifanya. So wengi wakaanza kumcheka Ebitoke wakisema imekuwaje akajichanganya mpaka kuingia kwa jamaa, na mwisho wa siku mambo yake yakawa kama hivyo. Of course kilichovuma na kunifanya nikaja kuizungumzia hii issue ya huyu jamaa ni kwamba Ebitoke ameamua kuakti kama kazana huyu jamaa, lakini ukweli ni kwamba huyu si baba mtoto wake. Ebitoke kazana king'asi mwingine kabisa, lakini jamaa kwa sababu ni rafiki wa karibu sana wa Ebitoke ameamua kupita na kiki Ebitoke kuwa na mtoto ili aendelee kupata wateja, maana biashara imekuwa ngumu sana kwa upande wake, mambo hayaendi, wateja hakuna. Anajaribu kila namna kuhakikisha anapata riziki, lakini watu washamshtukia, wanakwenda kutengenezwa shepu, hawaoni matokeo, wanaishia kuliwa tu na kufanywa wajinga. Imagine umeenda alafu umempa na pesa na bado amekukula, mambo yanakuwa mengi sana na shepu uloitafuta hujaipata. So jamaa ana skendo mingi mbaya. Yes, wengi wanaokwenda pale wanamuita tapeli, lakini pia hiki ambacho Ebitoke anakifanya na jamaa ni kiki kwa ajili ya kuifanya Kesha Saluni iendelee kukiki na kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi sana, hizi issue zina vitu vingi nyuma yake. Sasa sijui Ebitoke kadhamiria nini kufanya hii kiki na jamaa, lakini labda anafanya kwa ajili ya kumsaidia rafiki wa muda mrefu, rafiki ambaye ametoka naye mbali sana, licha ya kila kitu ambacho kimetokea kwa hivi sasa. Lakini wengi pia wameamini kwamba ndiye baba wa mtoto. Imetokea tu kama ile ya Tausi. Tausi nakumbuka kipindi amezaa mtoto wake yule, alitangazaga kwamba kazaa na Chris muuza nguo yule. Kumbe Chris bana aliamua kufanya kiki kupitia Tausi ili biashara yake ya nguo iende. Na of course wengi waliamini, tumekuja kujua baadaye sana mtoto akiwa na 2 years nadhani ndo tukajua baba wa mtoto wa Tausi ni nani. So same thing pia ndicho anachokifanya Ebitoke. Lakini pia watu wengi wamemuuliza Ebitoke, ukipita pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, comment nyingi wanauliza kama kweli jamaa ni mtengeneza shepu na shepu kweli ana uhakika, inakuwaje Ebitoke mpaka leo shepu yake ni moja, haieleweki? Kwa nini asifanye manuva Ebitoke naye akawa moja kati ya watu wenye mashepu hapa mjini? Yes, kila mmoja kiufupi anafunguka la kwake tu kwenye hizi issue, lakini kila kinachozungumzwa kinapelekea story mob kwa social media na kufanya mambo yawe mengi sana. Sasa we Mbunga Original East unatakiwa kubaki hapa ili kuyajua yote ambayo yatajiri kutoka vipande vyote ambazo utafika na usivyofika. Na ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, chagua kubaki na mimi hapa kwa kusubscribe, like, comment, lakini pia as usual hutaki kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika unatakiwa kutambua ukifanya hivyo unakuwa umefanya vizuri sana. Kwa.
Kwa machache nikikuaga, sidhani kama nitakuwa na ubaya. Naomba nikutakie siku njema na kwa heri.